Peter Manyika, wengi mnamkumbuka. Huyu ni kipa mkongwe aliyepita kwenye klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Ni kipa ambaye alifanya vizuri kwa kiasi chake na ni miongoni mwa makipa ambao watakumbukwa katika klabu hii ya Young Africans ya Dar es Salaam, hasa kwa uwezo wake, lakini pia kwa nafasi yake alionyesha kile alichonacho kwa miaka hiyo. Sisemi kwamba alikuwa ni kipa bora sana na alifanya vizuri sana, hapana, lakini pia yapo makubwa aliyoyafanya. Kwa wale ambao wanakumbuka enzi zake, basi watakuwa wanasema alifanya nini, na utaona kwenye comment hapo wata comment. Lakini mimi nataka nizungumze na kipa huyu mkongwe katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam kwa engo nyingine kabisa, kwa jicho lake, namna ambavyo anatizama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni rafiki yangu Manyika na tumekuwa tukizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mpira wa miguu hapa Tanzania, na mara nyingi amekuwa akishare na mimi vitu baadhi kuhusiana na namna anavyoona uendeshaji na namna ambavyo anavyoona wachezaji wanavyocheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na ukitizama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa, kila mmoja anazungumzia nafasi ya mchezaji mmoja mmoja kwa engo yake, lakini mimi nimejaribu kufuatilia kwa nafasi ya goalkeeping ambayo imekuwa ni nafasi muhimu sana hasa kwa timu yoyote ambayo inataka kupata mafanikio kwenye mpira wa miguu. Tuitizame timu ya Young Africans ya Dar es Salaam kwenye safu yao ya goalkeeping ama nafasi ya golikipa, utaona sifa nyingi anapewa golikipa Djigui Diarra. Diarra amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Young Africans mpaka amefanikiwa kutoa ubingwa huwa mara ya tatu mfululizo. Tangu amekuja amekuwa ni kipa ambaye ameiongoza Young Africans katika njia ya mafanikio, hasa kwa kuweka lango lake kuwa haliruhusu magoli kirahisi. Lakini kwa msimu huu Diarra anakutana na challenge. Msimu uliopita tunaona alikuwa ni kipa bora katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 22-23, lakini huu ni msimu wa 23-24. Tunaelekea ukingoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Goalkeeper Djigui Diarra bado anaendeleza rekodi yake, anafanya vizuri na hajashuka ubora wake kiukweli. Tangu amekuja amekuwa ni kipa mzuri sana. Sasa ukizungumzia kwa nafasi ya goalkeeping, nasema anapata challenge kwa sababu gani? Challenge anayokutana nayo ni ya Ley Matampi. Matampi naye amekuwa ni bora msimu huu, amekuwa na clean sheet nyingi na tumeona mechi dhidi ya Geita Gold akiongoza timu ya Coastal Union kulazimisha sare ya bila kufungana. Unaona mechi ilikuwa ni ya ugenini, imepigwa Nyankumbu kule Geita, lakini bado Coastal wanaendelea ku keep zile clean sheet zao. Na kwenye ligi umeona namna ambavyo wana maintain kwenye nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nimemtafuta golikipa wa zamani wa Young Africans Peter Manyika Senior, kama nilivyoanza hapo awali kumzungumzia Peter Manyika. Peter Manyika kwenye line, karibu sana na tupe mtizamo wako kuhusiana na magolikipa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi inaenda ukingoni, lakini wewe ni mkongwe, unafahamu position hii na umecheza, unaelewa changamoto zake na mafanikio yake. Kwako wewe unafikiri kipa gani anastahili kuwa golikipa namba 1 mwishoni mwa msimu kwa msimu huu 2023-24?
Katika ligi yetu ye. Nimeifuatilia vizuri sana na hiyo kama nilikuwa naifuatilia vizuri, lakini bado nilikuwa nafuatilia kidogo kidogo. Nilimcheki huyu nani Matambo. Matambi unamjua?
Matampi wa Coastal Union.
Kuna Matambi pale, ndio nilikuwa na cheki yule mtu. Yule mtu amecheza kwenye timu ambayo ilikuwa wiki. Umeona timu ambayo iko wiki, unajua kama timu haina watu ambao machuani. Yeye kila wakati anawaweka katika mchezo, na maana ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri kwa sababu muda mwingi sana yeye ndo hata kama wakiwa wamefungwa moja akiwa, lakini bado timu anaiweka kwenye mchezo dakika zote. Na uwezo ukachukulia kama ni timu yeye kwenye timu kubwa, hapana, yuko kwenye timu ya chini tu, lakini bado alikuwa anaweza kujimaintain na kufanya vizuri na kukaa kwenye kiwango bora. Mimi ndio mtu ambaye nilikuwa namuona yuko strong katika ligi kwa kweli.
Kwa hiyo wewe licha ya Djigui Diarra kufanya vizuri kwako, bora Matampi.
Yule alifanya vizuri, lakini pia inategemea yeye alikuwa anasaidiwa na usaidizi mkubwa sana wa watu ambao wana IQ kubwa kwenye soka letu.
Na alikuwa ndio alikuwa amemzunguka pale, na juu kwamba alikuwa anaonekana ni bora, lakini kuna wengine pia alikuwa anachangia pale. Lakini ukimchukulia nini yule Matampi alikuwa na watu ambao sio kama walivyokuwa katika timu ya Yanga. Umeona eh? Mara nyingi kuna wakati wale walikuwa wanamtegemea yeye peke yake kuwaweka katika mchezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimchukulia kwa vitu vingi sana, nilimchambua kwa vitu vingi sana kwa kitaalamu, lakini sio kishabiki.
Yanga wamechukua ubingwa tena msimu huu. Eneo gani walilofanikiwa zaidi?
Ni ushirikiano na sehemu yote mkiwa mnashirikiana kuanzia management mpaka timu yenyewe, lazima mtapata mafanikio, kwa sababu kama kuna changamoto ina maana inatatuliwa kuanzia juu ya uongozi mpaka chini huku, inatatuliwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo nadhani ndio maana wanaendelea kusimama katika kiwango ambacho wanacho, na popote pale kwenye ushirikiano kama huo, ina maana matatizo yanatatuliwa kwa wakati na yanatatulika pia.
Yes, huyo ni Peter Manyika Senior, golikipa mkongwe wa klabu ya Young Africans. Yeye ni maoni yake. Wanayanga wanaweza wakawa wamechukizwa na hili katika maoni yao, lakini yeye pia ni maoni yake kwa jicho lake aliloliona. Hajampa nafasi Djigui Diarra kwa sababu alizoziona yeye. Diarra bado sio bora. Kwa hivyo na wewe unaweza ukanipa maoni yako kupitia comment hapo chini. Hii ni Khamsa TV, nitakuja kusoma kile ambacho umekiandika na kama kuna changamoto tutafanyia kazi. Sote ni wana michezo, tuzungumze michezo kupitia Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.